Baraza la Wazee wa Kimaasai limemkosoa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kwa kuitisha maandamano ya kitaifa badala ya kufuata katiba kusuluhisha mambo ambayo hajaridhika nayo.
Ng'ole esipata ina kijoki lelo lewa.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Kelena Ole Nchoe, wazee hao walisema kuandaa maandamano kutaigawanya nchi na hayawezi suluhisha matatizo ya kiuchumi yanayoikumba nchi hii.
Kwa sababu wao ndio wako katika maofisi, ndio wanatawala kwa kila njia, lakini hii makelele ingine ya kiwanja kule na nini na nini, nafikiri haina maana kwa serikali, kwa sababu wako na mahali ya kufanyia ile kazi, ndio wako na kila kitu ya kufanyia ile kazi yake.
Mshirikishi wa baraza hilo Joseph Olekaria alisema baraza hilo haliegemei upande wowote wa kisiasa na lengo lake kuu ni kuwapatanisha wanaozozana ili kudumisha amani na mshikamano wa nchi.
Maa Council of Elders ni entity, it is an entity which is non-political. We are not aligned to any group of politicians. Tuko katika katikati ya watu ambaye wanang'ang'ania viti on the political forums.
Olekaria aliongeza kuwa Kenya ni nchi yenye makabila mengi yanayodumisha amani, akisema kuwa waliopoteza katika uchaguzi mkuu uliopita wanapaswa kukubali na kuendelea na maisha.
We do not want to follow vendetta. Kura zimekwisha na nafikiri tumepiga kura na watu wengine wakapata kura wakawa mapresident, wengine walishindwa. So wale ambaye wameshindwa ni lazima wakubali ya kwamba wameshindwa.
Pia alitoa wito kwa serikali walete pamoja viongozi wote wa kisiasa pasipo kujali msimamo yao ili kudumisha uthabiti wa nchi.
Lakini tukisikia kwamba watu wengine wanaondolewa kwa sababu ya hila fulani, we do not want to encourage that with the government because the government belongs to everybody. Na sasa ukianza kufuta watu kufuta watu huko na huko, you are building so many enemies.
Mzee mwingine Matiko Ole Sadera aliirai jamii ya Wamaasai iishi kwa amani na umoja, akiongeza kuwa maandamano ya awali yalisababisha umwagikaji wa damu.
Siku moja wanasiasa wa Narok walijaribu kwenda kutoa Tunai kwa ofisi. Tumepoteza Wamasai wengine juu ya hiyo maandamano. Hatutaki kupoteza Wamasai wengine ama Wakenya wengine.
Alitoa wito kwa viongozi wa pande zote za kisiasa washauriane na kupata suluhu badala ya kuitisha maandamano.
Na sisi kama wazee wa jamii ya Wamasai, ningeomba wazee wa Kikuyu, ningeomba wazee wa Jaluo, ningeomba wazee wa Kale, tuungane, tupatanishe hii watu, wamalize tofauti yao, tuendeshe Kenya mbele.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.